E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama na unaisikiliza. Big shout out ambayo umechukua muda wako sasa hivi kwa kutufuatilia, kwa kulike, kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV na kwenda mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram East Africa TV na EastAfricaRadio, facebook.com/EastAfricaTV na Twitter @EastAfricaTV. Leo tupo na Msizwa, tumedondoka kwenye sehemu yake ya biashara hapa Sinza, Msizwa Lounge, kiwanja kimoja kikali sana, kina location nzuri, umeona bana, so watu wanapati sana Sinza. So Msizwa mwenyewe huyu hapa anatushia maelezo zaidi. Msizwa, mambo vipi?
Poa poa, nakuaje mzee? Kama kawaida.
Uko sawa?
Niko poa.
Watu wengi maarufu na mastaa biashara yao nyingi wa upande wa nguo, wanafungua maduka ya nguo, akipata pesa mtaji wao wanapeleka kwenye nguo. Wewe umekuja huku kwenye biashara hizi za kurusha watu, kupata vibe, watu watoe stress na vitu kama hivyo, uliwaza nini?
Nimeangalia ndo kama narudi pale pale, kuna research kwanza nilifanya. Unajua burudani inasaidia sana kwenye masuala ya msongo wa mawazo. Unajua mtu mwingine anakuwa na jambo lake, ataenda kulipoza wapi? Na watu wengi wanaamini kwamba akishakunywa labda akiwa anakunywa babia au anakunywa wine au whisky chochote kile kinaweza kikamtoa katika kitu kimoja ambacho yeye kilikaa kichwani mwake. Kwa hiyo hii nilifanya kwanza research, ndio maana mpaka nikafanya hichi kitu. Kwa hiyo pia nafanya hivi kwa sababu iko kwenye damu, kwenye hobby. Napenda, yani napenda kitu ambacho nakifanya ambacho nakipenda na pia kinanipa pesa ya.
Imegharimu kama shilingi ngapi kumaliza hapa ujenzi huu na kuanza biashara yako hapa Sinza?
Hela nyingi sana. Hela nyingi sana, siwezi kuitamka, lakini ni lot of money ambayo mimi nimeinvest hapa kwa kile ambacho nilichokifanya ya.
Sasa watarajia siku moja kumuona Msizwa tena anaingia kwenye ndoa?
Hapana.
Kwa nini?
Mahusiano yanakuwa mazito sana kwangu kwa sababu mimi niko real sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo sasa wao ambao wanakuja wana take advantage kwa ajili ya mimi ule udhaifu wangu. Kwa hiyo mimi sasa hivi bwana naona bwana kwa break down kwanza kidogo. Niliokuwa nao hao hao kwa sababu bado mimi na still na wake wawili ambao ninao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sitaki kuongeza wala pia kuongeza mke mwingine. Yes.
Kwa sababu nimekuuliza hivyo kutokana na kile kilichotokea kwenye ndoa yako na Esma. Watu wanataka kujiuliza zaidi, afu hujatoa maelezo muda mrefu kuhusiana na hilo, ndio maana nimekuuliza. Umejifunza nini kwenye ndoa yako iliyopita kati yako na Esma?
Nimejifunza mengi. Unajua sometimes sio kila mtu anakuja na nia nzuri kwako wewe, unajua kuna mwingine labda anakuwa na maslahi yake, yani anapiga maslahi yake kwanza afu ndo anakuwa karibu na wewe. Alafu akishaona maslahi labda yamekuwa tofauti au kuna kitu ambacho yeye anakihitaji hakipo, ndo hayo yaliyotokea. Yeah.
Msizwa bwana, ina maana nataka kusema Esma alikuja kwako kutokana na maslahi.
Mimi nadhani inaweza ikawa hivyo au ikawa sio hivyo, lakini kwa mwenendo ambao tulivyokuwa mpaka imetokea hiyo break up, yani sijui yeye alikuwa na target gani yani kwangu mimi, lakini mpaka sasa hivi sijui yani sijui.
Kwani chanzo chenu cha kuvunjika kwa ndoa yenu ilikuwa ni nini?
Mimi chanzo bwana mpaka sasa hivi sintofahamu, naitwa sintofahamu. Kweli hiyo ni sintofahamu ikatokea, kutokea ndo hivyo. Yaani sintofahamu tu iweke tu imekaa hivyo.
Hiyo mliamka tu asubuhi kila mtu bwana anasema leo tuachane, talaka umetoa nini?
Hapana, nataka sitoa.
Maana bado ni mke wako yule.
Hapana, kwa mke hapana, sababu mtu ukishakuwa naye tofauti kama umhudumii kisheria ya dini na kwa sio tena mke wako, unajua yani ikifika miezi kadhaa. Lakini ndoa ilikuwa na mambo mengi sana, ndoa ilikuwa na full attention na vitu vingi ambavyo kwenye ndoa nilikuwa hapo navyo vimenikuta, siwezi kuzungumza sababu hata nikizungumza nivizungumze inakuwa wrong story, alafu mwisho wa siku nitakuwa kama namhadisia mtu mapungufu yake, unajua. Tubaki tu pale pale kwa ndoa ilivunjika ya sintofahamu.
Kwa sababu gani sintofahamu ipo hapo pia kwa mashabiki au wanaofuatilia nyinyi watu wawili wanasema huenda labda Msizwa aliona na Esma kutokana labda yeye aendeleze biashara zake aitumie kama lile jina, ndio maana ndoa yenu haikudumu kwa muda mrefu. Wewe ulitumia jina lako kupitia kwenye familia kina Diamond, Esma Platnumz na vitu kama hivyo.
Hapana. Mimi Esma alinikuta na kila kitu changu ninacho. Hata hiyo Msizwa Lounge ambayo iko Temeke, yeye alikuwa anakuja kusupport, alinikuta nayo, yani iko ilikuwepo pia. Alafu pia mimi mwenyewe kiukweli kabisa kila siku nazungumza. Mimi ujue sikuhitaji jina kwenye mambo ya biashara yangu. Sababu mimi biashara zangu kipindi sina jina zilikuwa naenda fresh kabisa. Yaani nilikuwa naenda fresh mpaka hadi profit zingine nilikuwa nazipata vizuri, lakini since nilivyokuwa na jina kuna vitu vingi sana na kwa vinakwenda tofauti sana. Yaani jina mimi linanipa tabu sana kuliko ni vile maisha yangu ya zamani nilikuwa nayo yani. Yeah.
Haukufuata kutafuta jina kwenye ndoa yako na Esma.
Sikufuata kwa sababu hata huyo mwenyewe yeye ndo alinifuata mimi, sio mimi nilimfuata yeye. Unajua kuna kitu kingine mtu mwingine, mimi naamini Watanzania wengi wanapofuataga mastaa, unajua eh? Lakini yeye ndo alinifuata mimi, yani hiyo yeye ndo alinifuata. Sio mimi nilimfuata yeye kumapproach, unajua. Yeah.
Tuzungumzie tukio la ndoa yenu, ilikuwa tukio moja kubwa sana. Harusi ilitake attention kwa kila mtu ambaye alikuwa anaifuatilia ile harusi. Umetoa magari, mmeshindana sana kutoa fedha kati yako na alikuwa shemeji yako Diamond na vitu kama hivyo. Unahisi ndoa ya Billnass na Nandy imevunja rekodi ya ndoa yenu?
Hapana, hajawahi kwa sababu hata hao waliokwenda kumpambia kwa Nandy ni kampuni, sio naweza nikaitaja, kampuni tu ambayo ukitaka kufanya harusi yako mzuri uwaone wao, wanaitwa Ugo au Ugo, bajeti zao kidogo ziko juu sana, umeona eh? Ziko juu sana na bajeti zao ziko juu, lakini wanakufanyia kitu kizuri, umeona. Kwa hiyo kwa maharusi ambayo wamefanyika za hao, mimi naona bado ya kwangu imesimama pale pale namba 1. Yani ipo, yani sasa sijui nani atakuja kuvunja hiyo break ya ambayo mimi nilioifanya, lakini ni harusi ilikuwa kubwa, ilikuwa mzuri, ilikuwa amazing, kila kitu kilipangwa vizuri. Basi tu haikuwa tu kabla riziki yangu au Mungu akupenda kuendelea na huyo mtu hivyo, lakini harusi ilikuwa kubwa, namna mtu alivunja rekodi. Labda hiyo Nandy na Billnass, mimi kwa mimi yani tuipe namba 2.
Ile harusi ya Billnass na Nandy pesa zilitembea, tulipewa taarifa kwamba takriban bilioni kama 4 hivi zilitumika kwenye ile harusi. Bajeti yako wewe na Esma ilikuwa bajeti ya shilingi ngapi hivi?
Hela nyingi sana. Hela nyingi sana kwa sababu kila kitu ambacho ulikuwa unakiona pale kilikuwa ni pesa. Yani kila kitu, yani bajeti ilikuwa kubwa sana sana sana. Hata yeye mwenyewe pia ukienda kumuuliza siku yote ukipata nafasi. Na asha kuzungumzaga siku moja alihojiwa, kuna harusi fulani ilifanyika ya mtu, kuna mwandishi akamuuliza, bwana, harusi ya leo unaonaje, imevunja break ya harusi yako? Akasema hajaona hata robo. Yani kama utafuata yeye mwenyewe anaona kabisa kitu gani sisi tulikifanya kikubwa. Yeah.
Lakini haikudumu. Hivi mmekaa kwa muda gani kwenye ndoa yenu?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Ah, sikia bado sijamaliza Msizo, subiri kwanza. Njoo kwanza Msizo. Ngoja bado, ngoja kwanza tumalizie kwanza. Ah, ngoja tumalizie kwanza. Kaa chini.
Sasa si hiyo miezi mitatu mzee wangu.
Bado sijamaliza.
Yaani hiyo miezi mitatu mzee wangu.
Bado sijamaliza. Mimi ungesubiri basi nimalize kwanza. Msizo. Msizo, kwa maana hiyo vile vitu ulivyovitoa kwenye ile harusi vimerudi.
Nilitoa kwa mapenzi tu mzee wangu. Mapenzi tu kwa sababu mimi na love na upendo, nilitoa kwa upendo. No, wanaume wachache wanaweza wakafanya vitu kama hivyo kwenye mahusiano. Yaani mimi mzee wangu ukija kwenye mahusiano nimekukaribisha. Moyo wangu nimeukabidhi. Mimi nitakupa kitu chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako na dunia. Yeye mwenyewe anajua. Yaani hakuna, mimi nitabaki kwa the best pale pale.
Tangu umeachana naye BMW haijaonekana tena kitembelea nayo. Ndio tumeuliza imerudi bado uko nayo?
BM, kuna vitu vingine mimi naweza kukuonyesha zaidi ya BM. Mbona vijaonyeshwa hivyo?
Yeye
Yeye anavyo vingi zaidi hata hiyo BM mzee wangu.
bado ipo kwako, ipo kwake.
Ipo.
Kwa nani?
Unachimba sana.